Asante sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online na hii ni News Update. Jina langu ni Felista Masai. Jengo la orofa mbili lililopo mtaa wa Aggrey na Livingstone Kariakoo limeteketea kwa moto. Moto huo umeanza leo Juni 13 majira ya saa 4 asubuhi na kuteketeza mali zote zilizohifadhiwa kwenye jengo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa wafanyabiashara mtaa wa Aggrey, Deogratias Sanya, amesema moto ulianza kidogo kidogo kwenye moja ya store iliyoko juu baada ya kutokea shoti ya umeme na baadaye moto huo ukasambaa. Amesema kuwa baada ya saa 2 jeshi la zimamoto na uokoaji walifika na magari yenye maji lakini hayakuwa na uwezo wa kuuzima. Ameongeza kuwa kikosi cha bandari kiliweza kudhibiti moto huo usisambae na kuleta madhara zaidi. Msemaji wa kikosi cha zimamoto na uokoaji Joseph Mwasabeja amesema kikosi cha zimamoto na uokoaji kilifika na kukuta moto umesambaa kwenye jengo zima, lakini kutokana na jengo hilo kuwa na uzio, maji yalishindwa kupenya kwa urahisi.
Ya sisi tumepata simu ilikuwa saa 4:30. Na ndipo tulipopata call yetu na kuelekea kwenye tukio. Muda rasmi ulipoanza siwezi kujua, atajua yule tutakapomuoji, tutakapoanza kuhoji watu. Maana witness au standby wale walikuwepo mwanzoni ndio watakao tuambia ulianza muda gani. Tunasema wito kwa mmiliki wa majengo. Louvers ni nzuri kwa kuzuia wezi. Louvers ni mbaya inapotokea rescue. Nafikiri mmeona shida yake. Ndipo ubaya wake, na ndivyo unavyosema unapojenga nyumba yako lazima uwe na sehemu ambapo umeweka ni emergency za ulango ambao unaweza kukusaidia wakati wa tukio kama hili.
Nusura Faraji, jina langu Nusura Faraji, mwenyekiti wa Kariakoo Mashariki. Moto majira saa 4 asubuhi umeanza, lakini umekuwa mkali sana na tumejaribu kupiga piga simu kupata vyombo vya kuweza kutusaidia na magari ya zimamoto. Kwa bahati yamekuja kwa hai, lakini kwa sababu nilikuwa ni store, ni ghorofa mbili, lakini store hawakai watu. Kwa hiyo walikuwa wamejitahidi kila njia na nini, na mpaka hivi sasa unavyoona unajaribu kumaliza.
Na unaonekana moto ulikuwa mkali sana, labda ndani kulikuwa na nini?
Kwa kweli hatuwezi kujua ndani, lakini inavyoonekana ni vifaa tu, store ya vifaa vya plastiki ambavyo vimo ndani.
Hamna madhara yote yaliyotokea labda binadamu?
Madhara binadamu hajatokea kwa sababu hakai watu na hatujapata habari ya
Ushauri wako mwisho?
Walikuja watu tu wa umeme mapema wakafanya mipango ya kuzima umeme. Hii imesaidia sana, jambo zuri sana katika huu mtaa wote wetu.
Hakuna nyumba nyingine labda ilipata athari ya moto?
Hakuna nyumba ilipata athari ya moto. Hakuna nyumba ambayo ilipata athari ya moto.
Mimi naitwa Deogratias. Uzimaji wake wa moto kwa kweli hapo umekuwa ni wa hali ya chini sana. Sababu hatujaelewa ni nini, kwa sababu kama fire wanakuja kwenye maduka wanachukua hela mara kwa mara za kusema za moto, za fire, za moto, lakini hatujaona kama kweli wako serious na masuala kama haya yakitokea.
Zoezi kwa hapa unalionaje?
Zoezi kwa hapa kwanza limechelewa kuanza, sababu moto umeanza, zikaanza kupigwa simu, lakini pamechelewa kwanza. Ukiangalia kutoka kikosi cha zimamoto mpaka hapa ni karibu. Sasa hatuwezi kuamini kama ikitokea kwa watu wengine huko pembeni na kuaje mara tatu yake hapa.
Asante sana kwa kuitazama Global TV Online, lakini ili usipitwe na Global Breaking News unaweza kutuma neno Global kwenda namba 15599. Hakuna usajili wowote, ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Na pia Global TV Online tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.